Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana kutia neno kuhusiana na mchepuko wa Diamond Rita, kuweza kuposti mchepuko wa Diamond Rita, kuweza kuposti picha akiwa amevaa nguo ambazo mimi jamani nimeshindwa kuelewa hizi ni juba, hijabu au abaya. Niambie hapo kwenye comment section. Alafu anadai kwamba hizi nguo zimetoka kwa Esma Platnumz. Hizi nguo zimetoka kwa Esma au amevalishwa hizi nguo na Esma Platnumz. Ambako Rita anasema alhamdulillah for another blessed iftari, my beautiful dress from Esma Platnumz. Sasa CARRYMASTORY bwana ameposti hiyo na kusema kwamba kumekucha, dada najua kulipetipeti penzi aisee. Dada najua kulipetipeti penzi aisee. Kumekucha na makucha yake. Kumekucha na makucha yake. Sasa hapa komenti za watu ni nyingi, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba mwezi mtukufu huu nyie endeleeni, kwamba nyie endeleeni kule jehanamu, hakuchomwi mahindi. Akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna kitu anakitaka bado hajachoka. Huyu akasema pia kwamba hiyo sehemu wapo wote na Simba mwaya. Mimi nimemuona Onesimo hilo hilo eneo. Naona penzi kama limerudi. Huyu akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba mawifi ni mtihani kweli kweli. Ndio maana sitaki shobo na dada wa mtu. Yaani sitaki mazoea kabisa. Akasema pia kwamba high five. Akasema kwamba umeongea kwa hisia sana. Akasema pia kwamba ni kazi kubwa, kwa sababu kwamba sitaki mazoea na dada wa mtu mie. Akasema pia kwamba unatumika tu ili umng'oe Zuchu, hata yeye pia hatoolewa. So huyu hapa anasema kwamba huyu Rita ni anatumika tu ili kumng'oa Zuchu, lakini hata Rita mwenyewe hawezi kuolewa. Akasema pia kwamba kabisa Esma na mama yake wanamtumia huyo. Akasema pia kwamba Esma atabeba lawama za wanawake wa Diamond wote. Huyu akaja akasema pia kwamba usije muamini wifi wala shemeji my dear. Akasema kwamba Zuchu kazi anayo isee. Kwa sababu kwamba huyu ni king'ang'a jamani. Kwa sababu kwamba Miss Rita kisu na nusu. Akasema pia kwamba ving'ang'a wapo wengi tu, anajulikana Zuhura wa watu. Kwamba ving'ang'a wapo wengi tu, ila anajulikana Zuhura wa watu. Akasema pia kwamba huyu ni mkorofi sana. Akasema pia kwamba lakini ni karembo, kwa sababu kwamba anatumia nguvu nyingi sana, anajipendekeza sana. Ni ishara kwamba penzi lake limejaa ukungu mwingi. Akasema pia kwamba woman support woman. Karembo lakini. Kwa sababu kwamba sasa dada Esma Platnumz asiuze vitu vyake tikisa wanawake wa mdogo wake. Anasema kwamba kweli, hebu acheni bwana. Yaani aache hela kisa alikuwa dia ex Wizo? Hapana bwana. So hapa anasema kwamba Esma Platnumz yani aache pesa eti kisa alikuwa ni dia ex Wizo. Huyu akaja akasema pia kwamba kazi ipo isee. Huba la wifi, unajisumbua mwaya, huyo bila mimi malizia. Kwa sababu kwamba si alisema yeye ndo kamwacha Diamond Platnumz. Sasa hivi shobo za nini tena kwenye familia? Wanajipelekaga wenyewe hawa. Kwa sababu kwamba kwani kununua nguo kwa Esma Platnumz shida ni nini jamani? Ukiwa star sijui kama kwamba ukiwa star sijui kama usingizi unaupata. Yakasema pia kwamba mbona kama bado hajapata hela ya kodi. Yakasema pia kwamba mjinga huyu, haya na nyie mnaoropoka Zuchu ni king'ang'a, huyu ni nani sasa? Huyu akaja akasema pia kwamba usiombe ung'ang'aniwe na huyu unakufa. Haya bwana, akasema pia kwamba Zura kwenye yupo kwenye mfungo. Akasema pia kwamba mimba iko wapi jamani? Akasema pia kwamba kaona aanzie kwa kipa dada wa watu. Akasema pia kwamba mtafanya Zuchu avurugwe, kwamba mtafanya Zuchu avuruge funga yake jamani. Kasa kwamba Esma ni mnafiki sana. Anasema kwamba nini bado sija.
Kwamba nini bado sijakufollow. Yakasema pia kwamba hivi unajua sasa unaweza kuagiza bidhaa okay. Yakasema pia kwamba kutafuta mabwana ni nguvu sana ise. Haya bwana. Kwa hiyo mtu jamani asisema aliponunua nguo jamani. Au yakaja akasema huyu atakuwa depressed huyo. Ashapata followers aanze kuposti vipochi, tumuungishe apate pesa ya kodi, aache kupokonya vya wenyewe. Yakasa kwamba ila Zuchu bwana anajua kuvumilia, nyie mimi siwezi kabisa. Kwa sababu kwamba sasa hapo anavumilia, sasa hapo uvumilivu umeingiaje? Huyo dada ndo hajui kuachika. Anasema kwamba aenda akafanye biashara ili watu tumuuge akalipe kodi na sio kutumia nguvu kwa mwanaume ambaye hamtaki. Yakasa kwamba sasa kipenzi, wewe kwa moyo huu tulio nao sisi wanawake unaweza vumilia huu ujinga kweli? Na kwa hiyo familia mpaka mtu anapata nguvu ya kuposti lazima kuna kitu kinaendelea, sio hivi hivi tu. So watu wanadai kwamba lazima Rita atakuwa kuna kitu kinaendelea kati yake na Esma Platnumz au kati yake na familia kwa ujumla. Yakasa pia kwamba kashapewa kodi nini? Yakasa pia kwamba wapo na Simba, kaangalie vizuri utamuona Onesimo. Yakasa pia kwamba anahangaika sana, kodi apewi, maembe kanyimwa na mimba katolewa. Anasema kwamba chezewa kwende, mwanamke anafichwa, mwanamke unafichwa, umekuwa ugoro. Yakasema pia kwamba jana alikuja dukani, nimempost Insta story. Yakasema pia kwamba anayejua anisaidie. Mtu si anaweza kununua nguo kwa mtu 2002 na akaivaa 2050 na bado akasema alinunua, kwamba na bado akasema amenunua hiyo nguo kwa huyo mtu, au ikakaa muda mrefu, kwamba au ikikaa muda mrefu inabadilika na haiwi tena kwamba kainunua kwa huyo mtu.